Polisi hawajaja, ashashughulikiwa vizuri. Na huyu tunayemzungumza ni adui. Haleluya. Katika jinsi ya roho, si ndivyo? Ni shetani. Anamnyemelea tu. Umekaa kwenye wokovu vizuri tu, anamekuzumu muda mrefu. Katumbukiza ajenda. Anakupata akupati. Ashakisha kupata sasa, maana yake anakufanya nini? Anakuharibu. Hataharibika mtu katika jina la Yesu. Haleluya. Maana tunaye yuko aliyesema, ukimalizia pale Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na nini? Na uzima, kisha wawe nao tele. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hatuwezi kumruhusu mwizi kuendelea kutumaliza. Inawezekana tulianza rohoni na sasa tuko mwilini. Yohana sura ya 8. Sura ya 8 mstari wa 40 na sura ya 43 mstari wa 43. Yohana sura ya 8 mstari ni ule wa 43 mpaka 44, 43 na 40. Sasa mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni baba, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni waongo hapa? Waongo tunyoshe mikono juu. Waongo jamani, mi ase Rema. Rema, Bwana akubariki. Waongo tunyoshe mikono. Mi ni muongo. Wewe unataka kupona, kama unataka kupona si useme jamani, hebu waongo tunyoshe jamani, waongo. Hamtaki, mmekataa. Hey, haleluya. Wote ni waongo mundani. Tumedanganya. Bwana tusaidie sana. Unajua jana baba niliingia sasa jana nikamwona profesa ameposti kitu. Nikasema asante Bwana Yesu. Maana nilikuwa najiuliza sasa humu ndani sijui nikitoka nitapigwa mawe leo. Sasa mahubiri gani huyu mama ametuleta? Kwani yeye ana nini kwani huyu naye? Lakini jana baba aliposti. Unakumbuka baba? Aliposti Profesa Nywage. Wazinzi, waongo, wazushi, sijui watu gani, hao wote sehemu yao ni ziwa la moto. Si ndio baba? Kwa kuna dhambi tumezi uzinzi huo ndio yeye. Tena Samboya akachola na vile vimacho. Kwamba tunasema mimi sio mzinzi. Siendi kwa mganga. Sawa. Sipokei rushwa. Kwa sababu hata hiyo nafasi ya kupokea rushwa mpaka uwe na nafasi ndio utapokea rushwa. Ujue kuna dhambi nyingine wewe huwezi wewe unapokea rushwa kama nani? Muulize jirani yako apokea rushwa kwa nani? Yaani kuna dhambi automatically wewe. Yaani wewe huwezi kuwa jambazi. Silaha nani kakupa? Na huwezi kuwa mwizi, lakini zaka unaiba. Yaani unajiita sio mwizi kwa sababu hujaiba gauni la Mama Manyeresa. Lakini kwenye kumwibia Mungu, mwambie jirani yako halo, na wewe ni mwizi vile vile. Yaani si ndio hivyo maandiko yanasema mnaniibia, mnasema mwaniibia nini? Muulize jirani yako, wewe ni mwizi sio mwizi? Tena baba hasemi mwizi, anasema I'm the robber. Mwambie jirani yako wewe ni jambazi kama walivyo majambazi wengine. Si baba waga anasema, mwambie jamani msinipige mawe, si profesa waga anasema. Yaani jambazi ni yule anayeenda kwa silaha, anakukabili. Hii TV naichukua, kakushikia na mtoto. Kwa hiyo baba wanatufundisha kwa sababu Mungu anajua wewe umepata milioni 1. Katika milioni 1 unataka umpe Mungu shilingi ngapi? Laki? Lakini kwa sababu una mambo yako, unataka kwenda saluni ukatengeneze nywele kama hizi kidogo na nini. Kwani mchungaji hajui? Kwani anajua mimi nimepata milioni 1?
Ngoja tu nichukue 50,000. Kwanza 50 mbona nyingi? Viatu vya mtoto vimechakaa. Kwa ajili ya 50 tena unatoa 20. 20. Luku imeisha. Nachomoa tena 10,000. Aya. Hivi kumbe kule kwenye vikoba sijapeleka 10,000. Ah, Bwana Mungu anajua. Umeiba hujaiba? Yaani hela ya Mungu umeipigia hesabu kutoka 100,000 mpaka hata 5,000. Imeondoka mzee. Hivi kuna anayepona hapa ndani? Mimi siponi. Mimi siponi. Muulize jirani yako, unapona kweli? Mwambie fundisho linatufaa ama halitufai, mhubiri amalize. Maana kwanza muda wenyewe umeisha. Maana sije kutoka sasa hivi alivyokuwa anatuhubiria hivi sisi majambazi kweli huyu mama. Tumefika mahali wapendwa, tumejihesabia haki. Tunajiona hatutendi dhambi. Kama ambavyo nimesema hivyo, dhambi tumeona ni uzinzi, uchawi, uganga. Okay, vyote hivyo ni dhambi, lakini tumesahau kuwa hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Dhambi zote ni sawa sawa mbele za Mungu, japo kuna dhambi ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Galatia 5. Leo tunasoma maandiko ambayo tunayafahamu sana. Tunasoma maandiko ambayo tunayafahamu sana. Mimi kazi yangu ni kufuata jinsi Roho alivyonielekeza tu. Bwana Yesu asifiwe. Galatia 5:16-23 anasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata mwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. 21. Husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambieni mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa nani? Hivi katika yote yaliyotajwa, muulize shogangu, wewe hata moja haumo. Mbona tunakujua wewe? Yaani likitokea jambo nakwambia utakodisha mpaka bodaboda ili upeleke habari. Kama una bando utakopa, ile inaita nivushe sijui. Yeah, hii lazima, hii ya moto moto, shogangu umbea wa moto, ushasikia umbea wa moto. Na ubuyu. Mwambie mwenzako ubuyu. Bwana atusaidie kanisa. Haya ni matendo ya mwili. Tunahitaji Mungu atusaidie. Sasa pale 22 ambako ndio patamu, lakini sema lakini. Sasa hapo anasema tunda la Roho, sikiliza, ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna nini? Sheria. Utu wema, uvumilivu, tunavumiliana, tunasameheana. Yaani mtu alikukosea toka mwaka 2007 mpaka leo 2025 bado unakumbukaga na lile kosa. Yaani mtoto kazaliwa mpaka kamaliza shule ya msingi, wewe bado unamkumbuka tu yule mtu. Kuvumiliana ni pamoja na kusameheana. Bwana Yesu asifiwe. Kuvumiliana ni pamoja na kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupendana hatutaweza kusonga mbele kama kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunatokaje hapo? Tunatokaje? Hatuwezi kubaki hapo, si ndio? Cha kwanza ni kubomoa msingi wa uovu. Jambo la kwanza ni kubomoa msingi wa uovu wowote. Wewe unajijua. Yaani hapo it's about you and Jesus. Si hata kwa ajili ya wachungaji, hata sio kwa ajili ya yani hata yani kuna vitu hata we mzazi inawezekana uvijui. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo jambo la kwanza.
Kutubu, kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema, bado hata tuacha. Yeye anasema atatuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa nini? Wa rehema. Kama tukitubu Mungu wetu anasikia, na kama tukiacha Mungu wetu ataturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi Zekaria, kitabu cha Zekaria sura ile ya 3. Tutasoma mistari mingi kidogo pale. Anasema Zekaria 3, anasema kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Sema amen. Anasema je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa amesimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni, mvueni hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nikasema na wengine wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Maana yake tukienda mbele, tukitubu ule uovu, Mungu wetu atatuondoshea, kama ambavyo tuliona hapa Yoshua ilikuwa ni kielelezo cha unajisi katika maisha yake. Bwana atusaidie sana. Lakini kingine ambacho tutakifanya ni kung'oa roho au pando asilolipanda baba. Akaja adui usiku akapanda nini? Magugu. Katika Yoshua hapo naona nimelipoteza. Lile andiko linasema nimekuweka kwa ajili ya kung'oa, kupanda, kung'oa, kubomoa. Ni Yeremia 1:10, nimechanganya. Asante. Yeremia 1:10. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Wasomi wa Biblia wazuri sana nyinyi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kingine ambacho tutatakiwa kukifanya ni kwenda kuanza kumsihi Roho Mtakatifu atuelekeze, atueleze ni wapi ndipo Bwana. Yeremia 1:10, sawa, sio Yoshua. Anasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunatakiwa kung'oa na kuharibu kila aina ya dhambi, uovu na uasi. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na maana ili pando tusije tu tukatafakari ni dhambi, dhambi, uasi, lakini kuna pando la umaskini. Kuna roho ya ufukara imetesa familia yako. Kila mradi unaoanzisha unaishia katikati. Kila unapopata mtaji unakata. We mwenyewe ni shahidi ya kwamba hiyo biashara toka umeanza ni kazi ya kuongeza mtaji tu, hujawahi kuhesabu faida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia magonjwa, msingi wa familia yenu toka enzi za enzi huko ni kisukari tu. Babu mzaa baba kisukari, mjomba wake na mama kisukari, binamu yake na shangazi kisukari, mtoto wa kaka kisukari, mtoto wa mjomba ni pressure. Yaani kuna pando ambalo adui ameratibu kwenye familia, inakuwa ni spiritual pattern. Utakuta wakati mwingine labda baba alikufa kwa nini? Tezi dume. Akaja mtoto mkubwa wa familia akafa kwa tezi dume, akafuata sijui hivyo. Unakuta wengine ni kansa, alikufa kwa kansa ya kizazi, Alikufa kwa kansa sijui ya ziwa. Yaani kuna magonjwa au kuna pattern au kuna msingi wa magonjwa katika ukoo au katika familia ambao adui ameratibu ya kwamba atamkosa moja atamdaka upande huu, atamkosa baba mkubwa atamchukua baba mdogo, atamkosa mjomba atampata washangazi. Kila pando. Kwa hiyo katika ukoo wenu, kwa sababu hizo spiritual pattern, wewe naye una watoto, umebahatika labda wewe kupona, lakini kuna mtoto wako nyuma itakuja kumlamba. Lazima tung'oe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tutasimama kwa ajili moja. Kwanza tusome andiko moja la Mathayo 7:24, alafu tutasimama kidogo, tutafanya kitu fulani hivi. Fungua na mimi Mathayo. Haleluya. Mathayo 7:24, 27. Anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Haleluya. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, yani msingi wa mchanga. Kazi kweli kweli. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyumba ambayo msingi wake ni mchanga, kwanza hata haina haja hata upepo wa kisulisuli, itadondoka tu yenyewe. Itadondoka yenyewe. Kwa hiyo hapa sisi ambao tumeambiwa msingi wetu ni Yesu Kristo, anasema kwamba yeye atakayesikia maneno haya ya leo hapa kwenye madhabahu hii ya Shalom, atakapoyasikia atafananishwa na yule aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba ambao ni Yesu Kristo, kule tulikosoma Wakorinto wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutasimama kwa dakika chache, tunafanya kama tukielelezo, muda wetu hautatutosha. Ratiba zinazoendelea mbele yetu na tukichukulia tu nchi yetu na yanayotokea sasa, msingi umeharibika au hujaharibika? Sisi si ndio tulikuwa tunaitwa kisiwa cha amani? Sisi ndio ambao bendera yetu kati ya bendera chache duniani hazina rangi nyekundu. Unajua kwa sababu gani? Tuna nyeusi, tuna njano, tuna kijani na nini? Na blue. Sijui rasilimali, sijui nini, sijui nini, mimea. Juzi kwenye mtandao nilikuwa naona bendera ile. Tena bora hata wenye bendera nyekundu afadhali. Ile bendera nilikuwa naona watu kama wameipiga alama ya damu. Wangapi waliona? Msingi wa nchi umeharibika. Msingi wa nchi umefanya nini? Tanzania hata ije iweje haitakaa irudi kama ilivyokuwa, kwa maana kwamba msingi umefanya nini? Yaani ile alama ya damu iliyomwagika ya wale wa Tanzania isiende huko. Bwana Yesu asifiwe. Sema magonjwa. Magonjwa. Toka tuje hapa kanisani, wangapi walishawahi kwenda Profesa George Nywage hospitalini kwamba anaumwa amelazwa? Kabla ili tukio lilotupata. Wangapi tulishawahi kwenda kumtembelea kwamba profesa amelazwa, sijui Bombo, sijui Safi, sijui kwa nini, sijui kwa Ngayomela? Yupo? Baba yuko wapi? Muulize jirani yako, baba yuko wapi? Kwa kuna mali ambako adui amepiga afya ya baba.
Tutazungumza baadaye kidogo. Simama kwa miguu yako. Tutazungumza kwa habari ya baba yetu. Mwambie jirani yako lazima kieleweke. Au kwenye kiini, kwenye msingi, kwenye asili ya kanisa. Chanzo cha hili kanisa ni profesa aliyesimama na hili kanisa, aliyekuwa msomi akaacha elimu yake, akaacha vya dunia. Mama yetu Christina alikuwa ni veterinary officer, labda angekuwa na ngazi ya mkurugenzi, labda tangeshapitia na kwenye uwaziri, kwa sababu hao ndio wasomi wa zamani. Waliacha vyote wakaamua kumfuata Bwana. Leo hatuko nao hapa sababu msingi wa afya baba umetetereka. Na adui alijaribu kulipiga hili kanisa. Mama yetu alipopata ile ajali, mama yetu alitetemeka, alitetereka sana afya yake. Yaani mama sasa ana stabilize, anaanza kukaa sawa. Ajenda ya adui inaingia. Lakini kama ishivyo Mungu Baba wa mianga aliyesema Bwana akiwa upande wetu ni nani aliye dhidi yetu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati huu unapofunika macho yako ama macho yako yakiwa yako hivyo, naomba tu unyanyue mikono yako, utafuatana mimi katika dakika chache kwa sababu muda wetu hautatufaa kwenda na maombi mengi. Lakini kama haya mafundisho yamekufaa wewe binafsi, utaendelea wewe peke yako kama familia, mke na mume, kama ni mama na watoto, namna gani ambavyo Mungu anaweza akatusaidia, akatuongoza tukaweza kwenda mbele. Fuatana nami, sema: Bwana Yesu, asubuhi ya leo umesema na mimi, kuanzia sasa sitajihesabia haki, maana nikitazama, nikiangalia matendo ya mwili uliosema na mimi ninayo, kama ni mwili au zaidi, wewe wajua zaidi, unanijua vema Bwana. Niko mbele zako saa hii, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu yako, damu yako ya thamani. E Yesu, mimi niko wazi wazi kabisa mbele yako, maana unanijua. Hata mchungaji wangu asiponijua, Yesu unanijua. Baba unaniona mwenendo wangu, hata ule wa siri wewe unaujua. Mahali popote nilipokwenda, hata bila kuwaaga wazazi wangu au mume wangu au mke wangu, wewe unanijua. Ninaomba toba, ninaomba rehema. E Yesu, niko mbele zako, ninaomba nirehemu kama ulivyofanya kwa mtumishi wako Yoshua uliposema wamvue yale mavazi ya uovu. Nami saa hii, e Yesu, ninajivua katika jina la Yesu kila vazi la uovu, kila vazi la uzinzi, kila vazi la uasherati, kila vazi la usengenyaji, kila vazi la uongo katika jina la Yesu. E uongo, e uongo, e uzinzi, toka kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya usengenyaji uliyeingia kwa siri, nikasengenya watu, nikafurahia habari mbaya za watu. E roho ya usengenyaji, toka kwangu sasa, toka kwangu sasa. E roho ya faraka, e roho ya chuki, e roho ya uadui, e roho ya kisasi, e roho ya kutokusamehe, toka kwangu sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu itoe hiyo roho, sikia jinsi roho atakavyokuongoza wewe mwenyewe Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ndipo saa ninaposimama kinyume na roho zote chafu katika jina la Yesu Kristo. Ninaipiga roho ya uzinzi, ninaipiga roho ya uasherati, ninaipiga roho ya uchawi. Hata kama kwetu kuna madhabahu ya uchawi, hata hayo madhabahu ya kwenu, pambana kama kuna mkoba kwenu, pambana kama kuna roho ya uganga kwenu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna wengine familia zetu walikwisha kuua watu, na sisi tunaingia katika hiyo line, katika bloodline, zile damu za watu waliouawa na wanandugu na wanafamilia, bado hizo damu zitadaiwa kwetu katika jina la Yesu Kristo. Sikia roho ya uganga, kila mkoba ulioko kwetu ninaupiga katika jina la Yesu. Roho ya uchawi ulioko katika Familia yetu ninaupiga katika jina la Yesu. Kila madhabahu ya giza ipige hiyo madhabahu ya siri, ipige hiyo madhabahu inayokufuatilia katika jina la Yesu Kristo. Iangamize kwa damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu sasa, peleka moto wa Roho Mtakatifu mahali kokote ambako kuna roho za siri ambazo zinakushambulia, peleka moto kwa jina la Yesu. Rika saka na masika. Baba, katika jina la Yesu tunaziangusha hizo roho, tunaziangusha hizo madhabahu. Kila kiu ya dhambi ndani ya miili yetu tunaitisha katika jina la Yesu. Uongo, uasherati, uchawi na uganga, uzushi na faraka, roho za chuki, roho za kutokusamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho zote za unafiki, roho zote za fitina, roho zote za uchonganishi, tumewachonganisha Wakristo katika jina la Yesu Kristo. Roho zote za uzushi tumewazushia Wakristo wenzetu mpaka wengine wamehama kanisa. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunaiteza hiyo madhabahu ya giza ambayo kwa siri katika maisha yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia mabinti hawa, achia wamama hawa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nateketeza hiyo miali, nateketeza hiyo mishale, hiyo mishale iliyoingia ndani ya mioyo ya watu wakakata tamaa ya wokovu kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, saa hii e Bwana, ninaijenga madhabahu mpya, ninaujenga msingi wa kukuabudu, msingi wa kukutumaini, msingi wa kukutumikia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninaujenga msingi wangu juu ya mwamba, mwamba imara ambao ni wewe Yesu Kristo. Kuanzia siku ya leo, kuanzia siku ya leo, e Roho Mtakatifu, e Roho Mtakatifu, weka lijamu, weka mgojezi kwenye kinywa changu, mawazo yoyote yaliyo maovu yasiingie tena kwenye ufahamu wangu katika jina la Yesu. Kuanzia leo natangaza uhuru, uhuru wa Yesu, uhuru wa wokovu. Kuanzia leo najitangazia furaha, furaha ya wokovu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninajitangazia amani, amani ya Kristo kwa jina la Yesu. Jitangazie uhuru wako mwenyewe asubuhi ya leo. Jitangazie furaha katika Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninajitangazia furaha ya wokovu wangu. Baba, ulisema katika visima vya wokovu tutateka maji. Baba, ninatangaza furaha ya wokovu, natangaza amani ya wokovu wako, natangaza kwa jina la Yesu. Nami kuanzia sasa, e Bwana, ninajengwa, ninajengwa, maana ulisema pia tumejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii. Katika jina la Yesu, asubuhi ya leo Bwana, unanijenga upya, unanifinyanga upya, unanitengeneza upya. Mimi si yule wa jana, mimi si yule ambaye nilikuja kabla ibada. Ninatengenezwa, ninatengenezwa leo. Roho Mtakatifu nitembelee. Mwambie Roho Mtakatifu afinyange utu upya, afinyange tabia mpya. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, peke yangu siwezi. Mwambie Roho Mtakatifu akushike. Koramashantarabasika karamarinderebosika, kwa jina la Yesu na katika jina la Yesu. Baba, tunatangaza uhuru wako Yesu. Tunatangaza kwa kanisa lako la Shalomo. Tunatangaza uzima kisha uzima tele. Maana ulisema Bwana umekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe na tele. Lakini kikubwa Bwana, ile siku utakapokuja Bwana tuweze kukulaki mawinguni, asiwepo mmoja wetu atakayeachwa kwa jina la Yesu Kristo. Na Bwana tunatamani kama vile tulivyo pamoja, hivyo ndivyo tunavyotamani Yesu, siku moja tukulaki mawinguni, siku moja Bwana tukulaki tukafanye karamu kule mbinguni. Kwa neno lako Bwana tusaidie, kwa neno lako Yesu uisha nafsi zetu. Maana Bwana yumkini tulifika mahali tukakata tamaa, yumkini tulifika tukaona wokovu haujatuletea matunda, tukageukia njia nyingine. Bwana tunaomba tusaidie, tukasonge mbele na wewe katika jina la Yesu, tukatembee na wewe katika jina la Yesu, tukaungane na wewe Yesu wa Nazareti katika jina la Yesu Kristo. Riko ramashanta rabosika.
Koramashenderebokoria masika. Baba tunakushukuru, Baba tunakushangilia. Asante Mungu wetu na Baba yetu, hakuna kama wewe e Bwana. Pokea sifa, heshima, adhama, enzi, utukufu ni zako. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba tukisema amen, amen, amen. Hebu piga makofi ya juu kwa Yesu. Ametangaza uhuru wetu leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama yuko mtu katikati yetu, tunaweza tukaketi. Kama yuko mtu katikati yetu anasema yeye bado hajampa Yesu maisha, tunamkaribisha. Haya tunayoyasema bila kumpa Yesu maisha ni ngumu. Kama yuko tafadhali asogee tuweze kumuunganisha na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kama kuna mtu yoyote ana jambo lolote, anasikia kwamba mtumishi wa Mungu yuko hapa muombee, anaweza akachukua hatua. Ama ni ugonjwa, ama ni chochote kile ambacho unasikia moyoni mwako tu uweze kushirikisha kwenye hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kama yuko pia karibu. Haleluya. Kama unakuja basi naomba uchukue hatua. Haleluya. Kama yuko mwingine yoyote, hata kwa ajili ya mahubiri haya, kama kuna kitu chochote unataka Bwana akusaidie, kama una hatua yoyote unataka kupiga, kama unataka kumwambia Mungu nataka kuanza upya, pia ni ruksa. Haleluya. Haleluya.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya
Unajua kusita sita sio vizuri. We kama unasikia kuja hapa, naomba tu uje. Acha kujishauri.
Unaweza
Wewe ambaye unasikia kuja, naomba chukua hatua sahihi. Hakuna mtu atakaye kutafuta wala yuko atakaye kuja kukuuliza kwa nini umekuja kuombewa. Ni wewe kuchukua hatua, ni wewe kusikia sauti. Hauna sababu ya kuona aibu.
Unaweza kutenda
Naomba tusimame, naomba tusimame.
Unaweza,
Tuwe katika hali ya kumwabudu Bwana sasa. Kama unasikia hiyo sauti nakwambia, ni wewe kuchukua hatua tu. Kwa nini unaendelea kubaki? Hayuko kuja kukuuliza.
Yere batsakatai. Indorakatai amaseketa. Randorakatai mama sike riandaba. Katika jina la Yesu.
Ribo sokoro.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Baba yangu na Mungu wangu, Wewe uliyesema nasi.
Katika jina la Yesu. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu.
Robo saka ramashente rebosi.
Uziseta na kuziharibu kila madhabahu na kila uongo na kila fikra za adui kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Inaachilia nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako katika jina la Yesu.
Ribo soko robosika ramashata.
Rakakara mama sike kenta rahaibo.
Ribo sika.
Rando raka mama ine reme seke kete ni mama lamanta. Boine mere ketaya ine koditaya koite ni mama ramansa la kotere banta.
Haleluya.
Boine mani mirikaita rabo boine mere kaina momoso yando rikaita la koni mimisai karanda.
Bado
Ibonemereketai na mamatini bobosai kayando rikakara mamateri bainto inemerika inememeseya bokoni ni momosai inda raka papa inerikaina mani mosaika raka mama inemerekaina momoso inda rika taine riabobosiri akataina mamalokotini momosai.
wako watu wanabishana na sauti.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, inaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako katika jina la Yesu.
Usiendelee kubishana na hiyo sauti inayokuzuia. Usiendelee kubishana na hiyo sauti inayokuzuia. Kuna jambo kubwa ambalo Mungu amekuandalia, lakini kuna kitu ambacho kinakwambia usiombewe.
Zaidi ya Yesu unaweza,
Acha kuitii hiyo sauti. Hebu tii sauti ya Roho Mtakatifu sasa.
unaweza, unaweza kutenda mambo
Shakaraba sekerebo sikaraba. Ribo sekeramando riabasika.
Horiva,
Ribo sika rimando robo sika.
my hospital,
Riko robo shantarabo.
hospital,
Rinderebo sokoriandaraba shekerebose.
hospital,
Roho Mtakatifu endelea kusema nasi.
hospital,
Roho Mtakatifu endelea kusema nasi. Roho Mtakatifu endelea kusema nasi.
katika jina la Yesu,
Roho Mtakatifu endelea kusema nasi.
zaidi
katika jina la Yesu,
E Bwana, peke yetu hatuwezi.
nitakavyo,
Peke yetu hatuwezi.
naachilia moto wa Roho Mtakatifu ndani yako.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana shuka utusaidie.
Kila madhabahu, kila uongo, kila vita, kila uharibifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tusaidie Bwana. Oh, rababa yeketerebo. Rikoroboriandarabasheterebos.
unaweza na
Baba tusaidie.
Moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Baba tusaidie Yesu.
Tangaza uhuru wako.
Tusaidie Bwana.
Rakaporamaise rakakora mamasike rando rikori mamasi rando kori mamainterianda karaka papayanda labo indereketara mamasika indereketara kakoromaite rabo kori mamainterianda labo seke yakakara mamanteri bobosai
Tushike. Tushike kwa mkono wake wa kuume Bwana. Oh, raba korobo senterebos. Robo saraba korobos. Koraba shantarabosika.
Yesu unaweza, weza
indoraka poine mereke ina mamasika. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, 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 kwa jina la Yesu wa Nazareti.
unaweza
Kila uongo, kila madhabahu, kila vita leo hii kwa mamlaka ya jina la Yesu na seta hiyo madhabahu, na iangusha hiyo madhabahu, na haribu hizo ngome kwa mamlaka ya jina la Yesu, na seta hizo madhabahu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
yale mambo,
Kila uongo adui, roho zote za adui inazikengeta kwa moto, na haribu kwa moto. Upanga wa Roho Mtakatifu unaharibu hizo madhabahu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ribo sokoro.
Natangaza uhuru wako, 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 natangaza uhuru wako katika jina
Ribo sokoro. Riba shanta. Rinda rabos. Rinda rabos. Raba. Raba karaba shenterebo. Rama shenterebo sikaraba.
Karamose keriando rikakaramasike kentarako.
Rinda rabasa karaba shenterebo. Ribo sokorobo shantarabo sika. Rikarabarabarabari.
Uhuru wako leo.
Rikarabarabarabari Rikarabarabarabo sorobo.
Naliitia jina la Bwana wa majeshi ndani yako, naijenga madhabahu ya mwana kondoo ndani yako, madhabahu iliyo moto ulao ndani yako, madhabahu iliyo moto ulao ndani yako, inayotakatiza kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo.
Rikarabariandarabasentebo. Rikarabashenterebo. Rikarabariandarabasaka. Robo bobo shantarabo. Rikarabarabariyandorobosika.
Inaharibu hizo madhabahu za giza, madhabahu za kuzimu, madhabahu za kila namna za adui zinaharibika leo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rikarabariandarababashenterebosika. Rikarabarabarienderebo. Rindorobosokorobo. Robo shenterebosika raboshenterebosika.
Naachilia moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Robo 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 riandorobo. Robo robo riandarabashenterebo.
Natangaza uhuru wako kwa jina la Yesu.
Rindarabasikaraba. Robo shantarabosika. Robo shantarabosika.
Randarakotaya masi.
Robo riko rianda ramasika.
Natangaza uhuru wako, natangaza uhuru wako mbali na kuonewa katika jina la Yesu.
Ribo riko robo sika rabose. Robo rianda rabashe. Riko robo rianda rabasente rebos.
Funguka,
Riko robo rianda rabashente rebosika.
funguka
Riko robo robo rianda rabaseke rebosika.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi.
Ribo robo seke rebo santa raboseke.
Kila misingi mibovu, misingi ya kuzimu, misingi ya familia iliyo mibaya, leo hii inakuachia katika jina la Yesu.
Robo rianda rabashente rebos. Riko robo robo rianda rabashente rebos. Riko robo robo rianda rabakoria masika. Rikarabarabarinde rebosika. Riko robo robo rianda rabasika.
Rakaramamasikaria rakaramamarikota indoramamasika konini maita rakapapayanda rakoriando rikakarabamasike kerimaito rakapapa indorikaine memeserira indorakapapandorikana mamosei rakobobo inemerekeni mamosai kariando.
Ribo robo riakana bosoko robos. Robo shente rebosa karaboseke. Rindo robo bobo riakantarabos. Riko robo rianda ramashente rebos. Riko robo robo rianda rabaseke. Rana rako rekete rebose.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Robo rima shanta raboseke rebos. Rikarabarabari rebosika. Jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kila madhabahu ya uonevu, kila madhabahu ya mwivi, kila madhabahu ya adui, leo hii kwa mamlaka ya jina la Yesu, hauna sehemu, hauna nafasi, hauwezi kuishi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ramashanta rabose. Ribobobobobo. Ribobobobo rikarabashe. Rina rabosoko riando roboseke. Rababariando robo rikarabashente rebosika.
Natangaza uhuru wako, natangaza uhuru wako mbali na kuonewa.
Hakuna ponyaji, hakuna mwenye Hakuna mwenyezi, hakuna, hakuna hakuna, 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 hakuna,
Natangaza kibali na neema, kukubarika, Kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kila madhabahu ya giza, kila vazi jeusi, kila vazi la kukataliwa, kila vazi la kukataliwa leo hii kwa jina la Yesu nalivua hilo vazi kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, na kwa vazi la kibali, la neema na utisho na hekima na maarifa katika jina la Yesu.
hakuna mwenyezi kama wewe, hakuna, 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 hakuna mwenye nguvu, hakuna, hakuna, hakuna,
Rakataya mama sere rando koribobo sekete rakota mantoria kasir raka papa inderikaine menimomosa. Kwa jina la Yesu natangaza uhuru wako na kutenga mbali na kuonewa. Inaujenga msingi mpya katika mwamba ambaye ni Kristo Yesu aliye hai. Navunja misingi ya kale, misingi ya familia, misingi ya ukoo, vinasaba vya familia, vinasaba vya ukabila, vinasaba vya damu, vinasaba vya ardhi, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo inaharibu katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uhuru wako tangu sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
hakuna, hakuna mwenye nguvu, hakuna mwenye uwezo, hakuna, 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 hakuna.
Amen. Yeah. Oh, ah. Hakuna, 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 hakuna. Rudi.
Bwana Yesu asifiwe. Naona nisishindane na hii sauti. Sijui ni mtu mmoja au ni wangapi, lakini kazini pako upaelewi. Kazini nimeshindana na hii sauti sana. Kazini sijui, lakini nimesikia, sielewi. Kikao kipata ufunuo muone mchungaji. Kuna kitu ambacho adui anapanga kazini kwako, sio chema. Kwa hiyo muombe Roho kama tulivyosema, wale watu wa siri ambao tunawatafakari na kuwatafuta.
Rikakara mama sebo ni mantorianda bena moto. Rikakara mama seke kentara baboso.
Nimesikia kazini kwa mtu fulani.
Rakabapa yandara mama sika kanara mama so.
Hapako sawa.
Ririri kataya mama sike kenteredai tarabo.
Makrina, tuabudishe.
Urira tara.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Katarai tarabo. Tara mama sike kentarabo. Rikara mama sike yenderebo.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Harakata ya manso. Mungu we, Mungu
Kweli wewe,
wewe ni Mungu wetu,
wewe Bwana Mungu wetu,
Sakarabashete rebosi.
ni Mungu unayeweza.
Ribo sakaramba. Ribo sakarabashete rebosika.
Yesu, wewe,
Ribo borianda ramasheke
Wewe ni
wewe
rebosika.
Mungu wetu,
Sante Roho Mtakatifu, kwa sababu
wetu,
Mungu unayeweza.
umetangulia kutujulisha, umetangulia kusema nasi Bwana, umetangulia kutuambia mfalme wa
unaweza.
Unaweza, unaweza,
amani. O rabarianda rabashete
Oh,
unaweza Bwana,
rebosaka raboshekete rebos.
yeah.
unaweza, unaweza Bwana.
Rinderebokoria mashanta rabosika. Rikarabarabariando robosika. Katika jina la Yesu Kristo, kila pando, kila pando, naomba omba kwa ajili ya ndugu zetu.
Tunyoshe mikono yetu si tulioko mbele. Tunyoshe mikono yetu.
Adui hajakusudia mema, naomba nyosha mkono.
Nyosha mkono wako.
Hebu omba kwa ajili ya hawa watu. Kama mambo yako yako shwari, nyumbani shwari, watoto shwari, biashara yako bwino bwino, kuna adui anapanga mabaya kwa ajili ya ndugu zetu hao.
Rakakara mama sikerendere. Rakakara mama seke kentarakoraba. Inda raka papa indereke ni mama serra katanto ribaita.
Ramasheke terebosika. Rakana boseke rebosa yanda raboseke terebose.
Raikaponi ni mama seke keni ni mama sorianda.
Baba, katika jina la Yesu.
Raka papa inderene mama sika konta la baba so.
Baba, katika jina la Yesu.
Inda raka taina mani mirikoita la bosorianda.
Rimasaka raboseke terebose.
Kila pando ambalo adui umepanda, kila mpango wa siri, kila mpango wa siri uliouandaa kwa ajili ya wateule wa Bwana, kila mpango wa siri, hata wale watu wa siri ulioandaa, shakarabasekerebose ripokotorabosantaraboseke rimamakarabashenterebo rimasika, tunawazamisha vilindini yale majeshi ya Farao, yale majeshi ya Farao, yale majeshi ya Farao tunayazamisha vilindini, yale majeshi ya Farao, yale majeshi ya Farao tunayazamisha vilindini, vilindini kabisa, waaibishwe, waishwe, wawe kama makapi ya upepo.
Rakapapainderima masiri yakatoine meribobosai ikorama kotarama materi kaitaramanso rikakaine mereketantaraibosera yandorikapantoribonimaita rakapaiterimomoseri yenderikakani momosaika. Kila ubaya uliokusudiwa, kila kusudi baya lililokusudiwa, nabatirisha, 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 nabatirisha kila mlango mbaya uliofunguliwa leo ninaufunga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Rarando, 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 rarando. Ubaya juu ya wabaya waliokusudia mabaya sio juu yako tena. Ubaya juu ya wabaya waliokusudia mabaya sio juu yako tena, kwa jina la Yesu.
E Bwana, e Bwana, utete nao wanaoteta na watumishi wako.
Rando rikaitarababosae rando rikaine ribomosaika rando rikoni rinibomosai rakapapa yando rinaito rakapapa ineribomosae inerina mamakini bomosaika.
E Bwana, upigane nao wanaopigana na watumishi wako katika jina la Yesu. Ikiwa ni kazini kwao, ikiwa ni kwenye biashara, mahali kokote ambako adui umepanga uovu, umepanga mabaya kinyume na kazi yao, kinyume na kazi yao, tunakuapisha, tunakuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hautafanikiwa.
Ubaya juu ya wabaya waliofanya ubaya, ubaya juu ya wabaya waliokusudia mabaya juu yako, wala si kwako. Nabatilisha huo ubaya, nageuza hayo mabaya yakawe juu yao. Mitego walioitega, nyavu walizozitega ziwanase wao wenyewe, mashimo waliowachimba wakadumbukia wao wenyewe.
Shetani sikia, Bwana na akukemee.
Randa rakora basa rando ribobose.
Waovu wote Bwana na wakemee, wana wa uovu watawatesa wana wa nuru kwa jina la Yesu.
Nageuza uteka, nageuza uteka, nageuza uteka, nageuza uteka, nageuza uteka, nageuza uteka kwa jina la Yesu.
Rakashekerebosi roboboriandarabasheketerebosi ribokoriamashantaraboseketerebosi,
Rakapaine ribaito rando rimamaine ribobosai ikaramamateri bomasikarabo randa rakoini bomosai.
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunatangaza ushindi, tunawatangazia ushindi
Mikono yako sio mikono ya hasara, na mikono yako sio mikono ya kukataliwa, na mikono yako sio mikono ya ubaya, na mikono yako sio mikono ya uzushi. Mabaya juu ya wabaya waliokusudia ubaya, na wasio juu yako, na wasio juu ya mikono yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nabatilisha, nabatilisha, nageuza huo ubaya ukawe juu yao wabaya, nageuza huo ubaya, nageuza huo uteka ukawe juu yao wabaya, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza uhuru wako karamaito ribaita na babosai kwa jina la Yesu Kristo. Randori kama masikeriana rakapapainderi bobosai ikaramamakori mamantoribo ikerianda ramamosika rakapapainderibobosa rando rakapapainderibaita ibonemereketaina maserebo karamamainderibobosaikariando. Ubaya juu ya wabaya, oh, uovu juu ya waovu waliokusudia maovu, uovu kawe juu yao na wala si kwako. Nabatilisha, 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 nabatilisha katika jina la Yesu. Ikorama maseri na ikotini momosa.
Yesu unaweza, weza, weza, weza,
Waliokusudia mabaya juu yako hayatatimia kamwe katika jina la Yesu. Rando liboboseketeria. Natangaza neema ya Mungu juu yako, natangaza kibali cha Bwana juu yako, natangaza ukuu wa Mungu juu yako, natangaza ulinzi wa Mungu juu yako, ukawe kwako na kazi yako na biashara yako tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi.
unaweza. Yesu unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza.
Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu Kristo.
Yesu unaweza, weza, weza, weza Bwana, Bwana.
Amen.
Yesu unaweza, wewe, wewe Bwana,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
oh, peke yako unaweza, eh, eh, eh.
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Hakika Bwana unaweza, unaweza Yesu, unatosha. Wewe ndiye ambaye Bwana unaweza kufanya mambo makubwa mno ya ajabu Bwana mno kuliko tuyawazayo au tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Bwana wa uzima, mfalme wa falme, mtakatifu, tunakurudishia wewe sifa, shukurani, heshima, adhama na utukufu. Tunakushangilia Bwana wetu, tunarudisha kwako Bwana shukurani. Sante kwa kutuhudumia. Roho Mtakatifu asante, Roho Mtakatifu asante, Roho Mtakatifu asante. Rimo soko roborianda rabashente rebosi. Katika jina la Yesu, uweponi mwako Bwana, uweponi mwako tunaendelea kunyenyekea, uweponi mwako.
Rima shakara baba renderebo santarabo koria masheketerebose. Pokea sifa Jehova. Ninajikung'uta utukufu wote, ninajikunguta sifa zote, mpaka kwenye nguo nilizozivaa. Pasisalie utukufu wote kwangu, pasisalie sifa yote kwangu Bwana. We Yesu ukaongezeke, mimi nipungue, Yesu ukaongezeke, mimi nipungue, Yesu ukaongezeke. Maana wewe ndio tena, wewe ndio unayefanya haya, umefanya kwa ajili ya utukufu wako Yesu, wala si vinginevyo. Na kurudishia sifa na heshima zote Bwana. Asante kwa sababu unastahili. Unastahili Yesu. Unastahili kupokea utukufu. Unastahili kupokea sifa. Unastahili kupokea heshima. Pokea Bwana heshima zote. Sifa zote ni zako Yesu. Rakaramashekerebosika. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mwambie jirani yako hongera kwa ibada. Mwambie hongera kwa kutembelewa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Mwambie mimi nimetembelewa, wewe je? Bwana Yesu asifiwe. Ratiba yetu kidogo imebadilika leo. Tunalitujia baada ya mahubiri, watu namleta mzee kwa ajili ya kutupa matangazo. Lakini niombe tena kwa unyenyekevu mkubwa tuweze kuvumiliana. Na nilipata kibali kwa mchungaji Tiba kwamba baada ya mahubiri haya tuweze kuendelea kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usiangalie saa. Leo ni siku ya Bwana. Amina. Ni siku ya Bwana. Lakini ndani ya nyumba ya Mungu tunalo jambo la muhimu. Mwambie mwenzako tunalo jambo la muhimu. Na mwambie jambo hili, mweleze linakuhusu wewe na mimi. Kwa hiyo kaa tayari. Baba mtakatifu, ninakushukuru. Narudisha sifa, heshima, shukurani na utukufu, enzi, adhama na mamlaka mbele ya kiti chako cha rehema Bwana. Asante kwa sababu ni kwa huruma zako hatuangamii. Asante kwa ajili ya neno la uzima Bwana ambalo umeliachilia katika vinywa vyangu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa hata mimi nimetumika kama kipaza sauti, chombo tu kwa ajili ya kuleta ujumbe, maana nami nimepona. Nalibariki jina lako Bwana. Asante hata kwa ajili ya huduma inayoendelea mbele yetu, kwa sababu ni huduma yako pia e Bwana. Maana wewe ulisema Bwana, tulie nao wanaolia na tufurahi na wanaofurahi. Bwana wetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, mtakatifu, kuhani wa madhabahu yetu hii, afya yake imetetereka. Msingi wa afya yake kama tulivyojifunza leo, mwivi ameingia, ameharibu. Lakini uko Yesu, wewe ambaye ulisema kwamba umekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe na utele. Bwana Yesu, asante kwa sababu tunafahamu ziko njia nyingi. Tumeomba sana kwa ajili ya mtumishi wako mahali hapa Bwana. Lakini wewe Mungu imekupendeza utumie njia mbadala. Na sisi tupe utayari wa kupokea. Tupe utayari wa kushiriki ile njia mbadala ambayo Bwana umeruhusu itumike kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtumishi wako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu takapokuwa nikizungumza na watendakazi hawa shambani mwa nyua zako Bwana, wakapokee e Mfalme na wakajisikie kuwa sehemu ya utatuzi wa changamoto hii. Maana bila wao Mungu wa mbinguni wewe huwezi kushuka mwenyewe. Umewatumia wanadamu na wanadamu ndio sisi. Tupe kusikia, tupe kutii, tupe kunyenyekea. Katika jina lako Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wapendwa wateule mpendwao sana na Bwana, baba yetu kama mnavyofahamu anaumwa. Tumekuwa maombi vikundi vikundi, mtu mmoja mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napata ushauri kwa baba hapa. Si unajua mambo ya nyumbani eh? Yale mambo yetu hatutaki watu wengine wasikie.